Makanisa ambayo yameanza siku nyingi yanaitwa mainstream churches. Unajua Anglican, Lutheran, Methodist, Mennonite, Presbyterian, yote yamekubali kufungisha ndoa za jinsia moja makanisani.
Ni rais wa mitume na manabii wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania. Nipo hapa kwa niaba ya kundi hilo kubwa nchini. Nilikuwa najaribu kurudi kidogo mwanzoni kabisa mwa Biblia, mazungumzo ambayo Mungu aliongea na Hawa. Alisema kutakuwa na uadui kati yako na uzao wako. Alikuwa anaongea na mwanamke ambaye wote tunafahamu mwanamke anawakilisha kanisa. Kwa hiyo ushoga na usagaji ni shetani ambaye adui yake mkubwa ni kanisa.
Hakuna mtu aliye na uwezo wa kupingana na mamlaka ama wa kugombana na serikali, hayupo hata siku moja. Ila tunakuta wapo watu, hata ukisoma kwenye Biblia, wapo watu wanaopingana na maovu, iwe ya iko ndani ya mamlaka ama ndani ya serikali. Hakuna anayeweza kupingana na mamlaka, yaani hakuna, haiwezekani kabisa. Lakini kupingana na uovu ambao unaweza ukaletwa na mtu wa aina yeyote, toka mtu wa chini, awe kibaka, awe nani, yani yeyote yule aliyeiba njegere, aliyeiba sijui nini, aliyebaka, aliye nani. Kwa hiyo tunakwenda ni mlolongo, yani tunachoweza ama walichoweza kupingana nacho hawa watu wa Mungu ilikuwa ni kupingana na uovu ulio ndani ya mtu wa aina yeyote. Yaani kuzungumza tu uovu ni kero. Yaani mtu yeyote ukisema hebu ngoja nikemee hichi kitu, ama ngoja nimwambie, unatafuta na njia ya utaratibu kabisa, hebu ngoja nimwambie hiki kitu sio kizuri. Anakwambia ndugu, tafadhali siri kwako wala sifanyi nini, naomba niache na maisha yangu, niendelee hivi hivi. Kwa hiyo kitu ambacho tunazungumza hapa kwamba hakuna mtu anayegombana na mamlaka ama aliyekuwa na uwezo wa kugombana na mamlaka. Taasisi yoyote ni kubwa, ina mambo kadha wa kadha. Hakuna mtu yeyote aliye na uwezo wa kugombana na mamlaka, ila kuna watu wanaoweza kugombana na uovu. Na huo uovu umeenda kukaa wapi? Ukikaa kwa mtoto mdogo, huo uovu unamchapa mtoto mdogo, sio unachapa uovu haueleweki umekaa wapi. Unachapa mtoto. Ukiona mtoto ameiba fedha, unamchapa mtoto, hauchapi uovu. Kwa hiyo tunachogombana nacho ni kuwa na roho mbaya, ama kuishi ama kuzoelea kula rushwa, kuwa mfisadi, kuiba vya kuiba, kuiba kuku, basi unakuta yani uuaji. Hivyo vitu ni vitu ambavyo tunagombana navyo ama tunapingana navyo. Kwa hiyo hakuna mtu aliye na uwezo wa kupingana na serikali ama akapingana na mamlaka, hakuna, hayupo. Hata ukisoma katika Danieli sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 utasoma mwenyewe mwingine. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Nyie akina Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi tu hamtaki kutii haya kuisujudia sanamu hii? Ni kwa makusudi tu mnajiengua, mnajifanya na nyinyi ni mko upande wa huyo Mungu ambaye sisi hatumjui? Nyie akina Shadraka, Meshaki.
Serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais, lakini tulaani na hao wote ambao wanatumiwa na mabeberu kutuletea vitu vya ushoga, tunawajua. Pamoja na kulaani, lakini vile vile turudishe maadili, kwamba tuiombe serikali somo la maadili lirudi kuanzia ngazi za chini mpaka juu. Sasa hivi ukipita maeneo mengi ya starehe au barabarani, wana staili nyingine. Ukiacha hizo alama hapo mbele, wana vikaptula vifupi, wana funguo za magari na wana hela nyingi. Kuna hela zimetoka mahali. Kwa hiyo kama Mungu aishivyo, sawa sawa na Isaya 7 mstari wa 7, tusimameni kwa hasira ya Phineas ili ili ghadhabu ya Mungu ipungue. Asante sana.
Kuna watu mbalimbali wanaongea, wanasema kwamba yani kipindi cha Yesu na cha sasa ni tofauti kabisa, yani kiko kinyume kabisa. Msilinganishe kipindi cha Yesu cha injili ya Yesu. Injili ya Yesu ilikuwa ni injili ya damu na injili ya sasa ni injili ya neema. Sijajua injili ya neema imetokea wapi ama kona gani, kwa sababu Yesu anasema mimi ndiye mnayetakiwa kunifuata wala si mtu mwingine. Nitakapopita mimi na ninyi mtapita hapo hapo. Ukija kina Paulo walikuja kurithi njia ile ile tena. Paulo aliongezeka mateso mara mbili yake zaidi ya Yesu alivyofanya. Yakavutwa sokoni uchi, akachapwa, akafanya hivi. Kwa wako wakina Esther pale wanasema hawa watu wamekuja kubadili desturi zisizokuwa za kwetu. Akina Paulo pia waliambiwa hivyo hivyo kwamba hawa watu wamekuja kubadili desturi ambazo sizo tulizozizoea, wamekuja kupindua. Wanashangaa hawa watu wamekuja kupindua, wanaopindua ulimwengu wamefika mpaka huku nako. Hawa wanatuletea madesturi gani hawa? Kwa hiyo tunachozungumza hapa, hakuna mtu aliye na uwezo wa kupingana na mamlaka ama kugombana na mamlaka, hayupo hata siku moja. Ila uovu ulio ndani ya mwanadamu wa aina yeyote, huo mtu ana uwezo, mtu wa Mungu yeyote ana uwezo wa kusimama na akazungumza kabisa kwamba hiki kitu si sahihi, kwa kusudi la kwamba huyo mtu aache. Kwa mfano ameongea hapa, nimependa sana kitu alichokiongea waziri mkuu kuzungumza kuhusu kuweka misingi mizuri ya kupinga ushoga, kwamba lazima itungwe sheria. Tamsikia hapo, lazima itungwe sheria ambayo itakabiliana na mambo haya ili kizazi chetu kisiharibike, watoto wetu wasiharibike. Tunataka angalau matamko ya kusimamiwa kama hivi, yani akitamka hivi na ayasimamie,
Msiwadanganye watoto wetu. Mbona huendi kwa jidume lenzio lenye misuli kama wewe? Huendi huko, unadanganya watoto wetu. Acheni hizo, wacheni mambo hayo, msituharibie watoto wetu. Taifa hili linataka nguvu kazi ya kuja kuendeleza maendeleo huko mbele. Sasa watoto wote tukiwalegeza, nani atakuja kufanya hiyo kazi? Wanawake peke yetu? Haiwezekani.
akitamka hivi na ayasimamie kwamba tuweke sheria mara moja, kwa sababu huku tayari watoto wameshaathirika mashuleni, watoto wameshaathirika. Hata ukisema nikuletee hata mmoja, yani tayari kashaathirika, mama yake anashinda nalia kila siku na hajulikani nani kamfanyia hivyo. Tutoto wenyewe tunakuwa tugumu kuongea, unakuta hata kuongea ni shida, hatusemi. Hata utuchape hapa hatusemi, hatukupeleki. Wamewafanyia nini watoto mpaka wanakuwa na hali kama hizo? Wamewapa nini? Kwa hiyo kuona waziri mkuu anazungumza maneno kama haya,
Nchi yetu inazo sheria kali tu, na sheria zetu zote zinasimamia kila eneo, na pia zinakataza bayana vitendo hivyo na zimewekwa adhabu mbalimbali kwa makosa namna hiyo na yale ya udhalilishaji kwa watoto ikiwemo ulawiti. Pia sheria zinazokataza kuweka kwenye mitandao maudhui yanayochochea mahusiano ya jinsi hiyo au maonesho ya sanaa yanayochochea vitendo vinavyoashiria mmomonyoko wa maadili yetu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya sheria hizo ni pamoja na sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya sheria ya Tanzania ambayo inatamka bayana kuwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au kinyume na maumbile, iwe kwa faragha au kwa makubaliano, ni kosa la jinai. Sheria hiyo pia inakataza udhalilishaji wa watoto kwenye matendo yanayofanana na hayo, pamoja na kuweka adhabu kwa kosa la kujaribu kufanya vitendo vilivyokatazwa chini ya sheria husika.
kwa hiyo kuona waziri mkuu anazungumza maneno kama haya, mimi basi nasema hii tunaipongeza serikali kwa maamuzi kama haya. Haya, hatupingi kila jema analolifanya mtu. Tunatambua yako mambo mengi ambayo mema yanafanikiwa, lakini kuna watu wanatumia mwanya huo huo kuanza kuonea watu bila sababu. Kwa hiyo tunapozungumza hivi, tunazungumza kulingana na maumivu tuliyoyapata sisi, na kuzungumza tu kwamba hapana, msingeweza kuongea hivyo, kumsema usalama wa taifa ameua mkurugenzi, yani ameua, kusema mtandaoni kwamba ameua. Jamani, Mbona kuna watu wanaenda kusema jirani yangu kaua mtu fulani, kwani yeye ni nani? Ana jina gani? Kwa hiyo tunapozungumza hivi tunazungumza maumivu. Nyewe watu wa Mungu, mtoto anauma, mtoto anauma. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa, jambo jema litapongezwa sawa sawa na walivyofanya, lakini jambo baya, haijalishi liko kwa nani au mtu wa namna gani, hilo jambo ni lazima litakalipiwa na kuonywa, ili na wengine pia waogope kutekeleza hayo mambo, wakidhani wanafanya jambo lililo jema litakaloweza kunufaisha nchi, kumbe sivyo. Kwa hiyo hakuna anayeweza kupingana na mamlaka hata siku moja, bali kupingana na uovu ulioko kwa mtu wa aina yeyote, hiyo inawezekana sana. Kwa hiyo tafadhalini, tafadhalini sana, Mungu awasaidie kupambanua hao watu wanaoongea hivi. Yani unakuta mtu amechomekea hiki, amechomekea hiki, kufanya makusudi ili wawapampie. Kwa nini tusiende step by step? Huyu mtu kalalamika hiki, kwa nini tusimsaidie? Kwa nini tusimzungumzie? Tujaribu kumhoji. Haya, mmemhoji tayari, mmejua nini kimefanyika. Sasa bado natafuta mbinu nyingine kwamba tutageuza, hebu huyu mtu tutampata kwa namna gani? Huyu mtu Jamani, hakuna anayeweza kugombana na mamlaka. Tunagombana na uovu ulioko ndani ya mtu wa aina yeyote. Uovu usiwe ni fashion, yaani mtu kumuumiza mwingine kisiwe ni fashion, kumuonea mwingine kisiwe ni fashion. Leo hii hata ukiingia maofisini unakuta hey, karibu karibu, alafu mtu yuko busy na simu anaongea, yuko busy na ndugu yake, ndugu yangu jana tulikula kuku jana, jana yani. Iwepo nidhamu na adabu ya kumhudumia mtu wa namna yeyote, hiyo italeta tija sana na ustawi katika jamii. Tukisema hivi watu mnaongea mnasema, oh, nyie watu mtaondoka duniani mtakufa. Jamani, kufa kila mtu anakufa, ila hatujui tutakufa kwa staili gani. Kama ni staili ya kugeuzwa miguu juu kichwa chini, Petro alikufa, alisema msinisulubishe kama Bwana wangu, mimi naomba mnigeuze. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kuna wakati kulisimamia jambo jema kunahitaji gharama kubwa sana. Kwa hiyo rais kaongea kitu hapo kwamba hapana, mambo mengine tusifuate kila kitu jamani, sio kila kitu cha kuiga. Kuna mambo mengine lazima tusimamie sisi kama tulivyo na desturi zetu tusimamie. Kuna kuta jambo jema likiongelewa, lazima tupongeze kwamba hili jambo limeongelewa, tunasikia, basi tunaendelea na maisha. Lakini sio huku mtaani tunajua kuna mambo yanaendelea alafu yanakaliwa kimya. Huku chini huku kuna vitu vinaendelea shule ya msingi hizi ndo shida kabisa. Yani watoto unakuta huku huku, na ukienda kulalamika kwa walimu na walimu wanasema hata sisi hatuelewi, wamekuja wazazi sita nao wameongea hivyo hivyo. Wamekuja wazazi wangapi nao wameongea hivyo hivyo, nao hawaelewi. Kwa nini kinafanyika hapa? Nini kinaendelea hapa? Kwa hiyo tafadhalini kabisa, na nafikiri hata Dr. Mwakyembe alivyoongea mambo kadha wa kadha, hao watu wakizingatia, wakifuatiliwa, wakawekewa masharti na sheria ngumu, inawezekana hii Tanzania yetu ikawa salama kuliko nchi nyingine yoyote. Kwa tunachotaka ni ile uovu kutotawala. Kwa hiyo tungewasihi sana, hakuna mtu anayeweza kugombana na mamlaka, hawezi, hawezi. Ila mtu kupingana na uovu anaweza. Haijalishi uovu huo uko kwa nani ama kwa mtu wa namna gani. Asante.